Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yase batuitikie wote myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Kuna siri nyingi ambazo pengine huzijui, lakini katika nyakati hizi ambazo injili ya ufalme inaenea kwa kasi kwa watu, Mungu amemimina Roho Mtakatifu kwa watu wengi, pamoja na kwamba naye shetani anaingilia kati kupoteza ukweli, lakini ukweli utabaki kuwa wazi. Leo tutajifunza maana ya Mungu. Mungu ni nini? Mungu ni nguvu ya neno katika maisha ya viumbe vyote. Mungu ni nguvu ya neno katika viumbe vyote. Tutasoma neno la Mungu kutushuhudia. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5 na wa 14. Wewe ukipenda chukua Biblia yako, soma sura yote utapata point. Rudia mara mbili mbili, mara tatu tatu. Na zaidi ya yote ukiona kama kuna shida, hebu uliza mtumishi wa Mungu ambaye yuko karibu, au omba Roho Mtakatifu ajifunue kwako ili upate kuelewa. Tutasoma kama ilivyoandikwa. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, ndiye Yesu Kristo. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Maana yake nuru yang'aa gizani, na lile giza ndiyo Ibilisi Shetani, wala giza halikuiweza nuru. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Nani huyo? Ni Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Neno lolote usemalo ujue ni Mungu. Neno lolote usemalo ujue ni Mungu. Baya au zuri, neno la kufa au kuishi, baraka au laana, kuishi milele au kuangamia jehanamu, kuishi kuzimu au mbinguni, kufurahi au kuhuzunika, kufeli au kushindwa, kuwa maskini au kuwa tajiri, kufanya kazi au kutofanya kazi na kadhalika. Hayo yote ni maneno ya Mungu. Neno ndiye Mungu, na kila unachokifanya ujue ndicho unafanya neno la Mungu. Tutasoma neno lingine kwa kushuhuda, kwa maana tunavyozungumza lazima turejee Biblia. Mithali 22 mstari wa 8 hadi wa 9 nasema, yeye apandaye uovu atavuna msiba, na fimbo ya ghadhabu yake itakoma. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Lakini Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 pia inathibitisha, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Na ukumbuke uzima ni neno la Yesu. Mfano, injili ya Yesu ina uzima wa milele. Pale tunapokuwa tunasoma neno lake Yesu Kristo na injili yake inaposema kwamba usihukumu usije ukahukumiwa, samehe ili usamehewe, bariki ili ubarikiwe, nyenyekea ili unyenyekewe, ombea ili uombewe, saidia ili usaidiwe. Ni maneno yapo mengi sana ambao Yesu Kristo ameyaweka kwenye injili, ambao kama unafuatilia injili, injili ziko nne katika agano la Mungu. Mfano mwingine wa maana ya Mungu. Mfano mwingine wa maana ya Mungu katika ulimwengu huu tunaoishi. Nadhani hapa mnaweza mkanielewa vizuri ambao mmeshawahi kufuatilia maana ya serikali. Kwanza tutajiuliza, Kwa ufupi sana, serikali ni nini? Kama unajua serikali kwamba serikali ni nini, utaelewa maana ya Mungu. Tutaenda kuangalia na ninakupa homework wewe mwenyewe ambao hujui maana ya serikali, ukaifuatilie maana ya serikali. Utakapoipata maana ya serikali, utakuwa umemuelewa na maana ya Mungu. Tutaangalia Mungu ni kama serikali za dunia hii. Mungu ni kama serikali za dunia hii. Mfano, serikali ya Tanzania, ukitaka kuiona ufanye nayo kazi, kwa yule asiye raia wa Tanzania lazima taarifa zako zipitie kwa rais wa nchi ya Tanzania, ndiye msimamizi wa serikali ya Tanzania. Huyo ndio msimamizi wa serikali ya Tanzania. Kwa sababu hata naweza nikakuuliza swali moja tu, nifuatie serikali ya Tanzania ukaniletea mkononi, huwezi ukaileta, ni kitu kisichoshikika. Maana serikali tunavyozungumzia ni power, ndio tunavyozungumzia hata Mungu ni nguvu, power ile ile. Ndiyo ilivyo hata kwa watu wa ulimwengu. Ukitaka kumuona Mungu lazima taarifa zako zipitie kwa Yesu, ndiye msimamizi wa serikali ya Mungu. Yaani hivyo hivyo ilivyo. Kwa mfano wewe unaonekana sio mwana wa ufalme wa Yesu, lazima ukitaka kufanya naye kazi Yesu Kristo, lazima taarifa zako zipitie kwa Yesu Kristo, kwa sababu yule ndio amepewa mamlaka ya kuisimamia serikali ya Mungu. Kama jinsi nilivyotoa mfano kwa serikali ya Tanzania, tuna rais ndio amepewa kuisimamia serikali ya nchi ya Tanzania. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20, hapo tushuhudie wote. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu anaongea. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Injili ndiyo tunatakiwa tuwafundishe watu kuishika jinsi alivyowafundisha wanafunzi. Kwa hiyo Yesu ndiye amepewa mamlaka yote. Kwa hiyo unapoenda kumtazama Mungu, ukumbuke utakayekutana ili akusaidie, ili serikali ya Mungu ikuhudumie, utakutana naye Yesu. Kwa hiyo swali, chagua wewe. Yesu nampenda? Kama humpendi Yesu, hata serikali ya Mungu huipendi. Kama humpendi rais wa Tanzania, hata serikali ya Tanzania huipendi. Kama humpendi rais wa nchi yako, hata serikali ya nchi yako huipendi. Short and clear, hiyo ndiyo maana ya Mungu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.